RechoKizunguzungu, ni aje mama? Nina swali hapa linakuhusu.
Mimi lotion kama haijafika ile point ya ndo nini maana
Ile hatua ya kuminya kikopo mpaka kinafanya fyu, fyu, mpaka kinatoa upepo.
Hebu subiri.
Kwamba mimi lotion haijafika
Haijafika ile point ya fyu fyu fyu, hakuna kununua nyingine. Yani kwa maana kwamba yani ndio imeisha. Sijui ni mpaka nani?
mpaka inatoka upepo.
Mpaka natoka upepo.
Eti nasikia sikia kwamba nyie Maslay Queen ndio pigo zenu hizi. Wewe unasemaje?
Mimi hapana. Mimi nafikiri hata mafuta zangu waga siachi mpaka kafika mwisho kwa kweli. Mpaka nianze kumimina kikopo, baba kichupa. Hajafikia hatua hiyo.
Kikopo kimoja unatumia kwa muda gani mpaka kubadili?
Mimi nafikiri ndani ya mwezi.
Unabadilisha kabisa na brand au ni ile ile?
Sio kubadilisha mafuta mengine, na nichukua yale yale.
Ehe, mswaki nao vipi? Una change kila baada ya muda gani? Au kila mkataba wa nyumba ukiisha unahama nao?
Mswaki na ni waga ni miezi mitatu.
Wewe usiniambie, unasema kweli? Kwa nini kila baada ya miezi mitatu tu?
Lazima ubadilishe, yani kiafya lazima ubadilishe mswaki.
Nahofia kama unanijaza hivi.
Na mimi waga sifishagi miezi mitatu, hiyo mitatu ni mingi sana. Huo mwezi mmoja wenyewe sijui kama unafika.
Kwa hiyo kila miezi mitatu unabadilisha. Haijawahi kutokea umetoboa hata miezi 12 hivi, mwaka mzima na kitu.
Ndio maana nakwambia hiyo mwezi mmoja wenyewe waga sijui kama unafikaga.
Mafuta ya kupaka nayo vile vile, au sio? Mpaka ifike fyu, fyu, fyu.
Lazima nibadilishe. Sio ni change, yani ni mengine. So unakaa mafuta mpaka yanabadilika rangi.
Natumaini pia wananzengo watashare stories zao at Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter.